Vamia wakaiba mali yangu yote, store mbili na duka yenye thamani ya kama milioni 110. Basi baada ya hapo na mimi nikaona kwa usalama wangu nikawa nimeondoka. Tukaanza kulalamikia kwa mkuu wa wilaya, OCD, RPC, mkuu wa mkoa.
Zote madirisha, walibeba mali zote, viti, meza na kila kitu. Kutoka hapo ndo walikwenda kuhamia kwa mfanyabiashara mwenzangu anaitwa Idrisa Ugoza. Idrisa Ugoza huyu ni mfanyabiashara mkubwa sana wa tarafa ya Karema, lakini pia kata ya Ikola. Yeye nasikia pale walivunja store zake tatu, walichukua mali zenye thamani ya milioni 100 kama unavyosikia.
Kumaliza wanaingia ndani ya gari au baadhi ya wananchi wakaamua kuwashambulia kaimu RPC akiwa na askari polisi, na vile vile wakaamua kufanya uharibifu katika gari la polisi. Baada ya kufanya uharibifu katika gari la polisi, wakaamua kumkamata huyo mganga ambaye anaitwa Kamchape na akamtia nguvuni na akaamua kutumia nguvu ya kadri. Kwa hiyo baada ya hapo wananchi wakaamua kwenda kufanya uharibifu kwenye nyumba ya mwenyekiti wa hilo eneo, na baadaye wakaenda kuharibu nyumba ya mheshimiwa diwani.
Nikiripoti.